ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu, jeshi la polisi nchini limetakiwa kuzingatia misingi ya sheria na uwajibikaji ili kutunza amani na isiwe ni sehemu kwa jeshi hilo kuendeleza migogoro ambayo mara nyingi huhusishwa nayo.
Wajibu wangu mkubwa ni kuhudumia watu, kulinda maisha na mali zao.
Ni sehemu ya mafunzo elekezi yanayohusiana na haki za binadamu, hasa kipindi cha matayarisho ya uchaguzi, wakati wa kujiandikisha kupiga kura na kutangaza matokeo. Jeshi la polisi lina sehemu kubwa ya kulinda haki hiyo. Pia ni muhimu kuzielewa sheria zilizopo ili jeshi hilo lisinyoshewe vidole kuwa ni wa kwanza kukiuka misingi ya haki za binadamu. Ni muhimu kwa jeshi hilo kujikumbusha sheria na wajibu wao ili kulinda amani na kuzisimamia sheria za haki za binadamu ili asitokee mtu akavunja ama wao wenyewe kuzivunja kwa kujua ama kutokujua.
Lakini pia kulaani pale mauaji ya jeshi la polisi yanayofanyika. Mtakumbuka mauaji yalikuwa mengi sana kule bara kwa jeshi la polisi kule Stakishari, wapi kule Chanika na maeneo mengi ya nchi. Tumekuwa tukisimama tukitambua kwamba kuuawa kwao ni kuweka mazingira ya haki katika hali tete, kwa sababu jeshi la polisi lisipokuwepo mahali, haki za watu na usalama wa raia unakuwa hatarini. Kwa hiyo sote tunafahamu umuhimu wa jeshi la polisi, ndio maana tumekuwa tukifanya jitihada kwamba tukae kwa pamoja siku zote, tukumbushane majukumu yetu, lakini tuendelee kufanya kazi kwa pamoja tukijenga taifa letu la Tanzania ambalo sisi wote ni raia wake. Kwa hiyo
Mara baada ya kufungua mkutano huu, naibu kamishna wa polisi mkuu wa tathmini ya ufuatiliaji Zanzibar, Mpinga Gyumi, anasema semina hiyo ni muhimu, akisisitiza makamanda hawa kufuata mafunzo watakayopewa hapa ili swala la amani lidumu.
Naamini kwamba mada zote zitakazofundishwa kwa washiriki zitakuwa ni chachu kubwa kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi mpaka kutangazwa wagombea unakwenda kwa haki na kwa kuzingatia haki za binadamu kama mlivyoelekezwa. Baada ya kuyatamka haya machache, napenda kusema rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi.
James Jesse ni mkufunzi wa semina hiyo, anasisitiza umakini katika uwajibikaji wa polisi, pia wananchi na watendaji wengine wakazingatia sheria na utaratibu zilizowekwa katika sheria za uchaguzi na hata katiba ya nchi.
Ni nini, chimbuko lake ni nini. Lakini kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, pia tutazungumzia swala la demokrasia, kama demokrasia yetu ni demokrasia namna gani na tunawezaje kuendelea kuijenga demokrasia yetu. Lakini zaidi tutajikita kwenye swala zima la uchaguzi, kutazama ile election cycle, kama mambo gani ambayo tunapaswa kuyafanya. Nadhani mnayafanya na mnayatambua, kwa sababu sio uchaguzi haujaanza leo, lakini tutakumbushana tu wajibu wetu wakati wa uchaguzi.
Mafunzo hayo ya siku mbili yanatarajiwa kutoa mwelekeo mpya katika kusimamia sheria, kulinda amani wakati wote wa uchaguzi mkuu na zile chaguzi nyingine. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.